There has been a lot of hostility because of one man who has been removed from the government because of his own reason. He was not removed from the government because of the interest of Mount Kenya. It is because of businesses that they were doing with other leaders in government.
Mambo ya wale vijana wetu walikuwa wanataka kutumiwa ati walete vurugu katika area hii. Mimi nataka nishukuru vijana wetu wamekataa. Huyu kiongozi ni mmoja tu, anaenda anachukua pesa, anakula, anatumia vijana kuja kuleta fujo na furugo, na ndio walikuja kutupiga pale Limuru. Lakini vijana wetu ni wazuri, wamekataa hiyo maneno. Nataka kushukuru vijana. Msikubali tafadhali, msikubali kutumika na huyo jamaa kutafuta pesa kwa serikali, atumie nyinyi vile alitumia nyinyi miaka iliyopita, na vijana wetu wengi sana wakakufa, na ni huyo jamaa tu aliwatumia vibaya. Again amekombolewa sasa ati alete vurugu katika hii Nairobi na mlima akitumia vijana wetu. And I want to thank our young people, wamekataa hiyo maneno. Hata kama mko na shida, hamuna kazi, msikubali kutumika kwenda kupiga watu wengine, kuharibu mali, kutoa fujo. Afadhali tu mung'ang'ane tu kabla tupangapange hii maneno, tuunde serikali, tulainishe maneno vile itakaa. So I want to thank our young people kwa kukataa kutumika vibaya.
Drama between former Deputy President Rigathi Gachagua and former Mungiki chairman Maina Njenga is far from over. Gloves are off, fight is on, and the only strongest man to survive politically. Political supremacy battles in Mt Kenya region have started to peak with two strong wings emerging. One led by former Deputy President Rigathi Gachagua and the other by Maina Njenga. The two politicians have been shadow-boxing for control of the region's political soul through their allies for the last couple of months. Former Mungiki leader Maina Njenga has called on residents of the Mt Kenya region to support President William Ruto and other elected leaders in grassroots development efforts.
Of hostility because of one man who has been removed from the government because of his own reason. He was not removed from the government because of the interest of Mount Kenya. It is because of businesses that they were doing with other leaders in government. I want to tell the whole Republic of Kenya that the removal of Mr. Rigathi Gachagua is not the removal of Mount Kenya region. Mount Kenya region will remain firm and steadfast, and we are not going to move even one inch.
Njenga ambaye sasa anaonekana kujitenga kama mtetezi wa Rais Ruto anasema sio wakati mwafaka kwa Mlima Kenya kujitenga na utawala wake.
47% of our people voted for this government. That is why Dr. William Samoei Arap Ruto is president now and the commander-in-chief of the armed forces. And it is very good of us to be in government and not to be fighting from outside. If there is any fight that we are going to fight, we are going to fight from inside.
Ngirida ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy.
The governor of Nyeri is a follower of that individual.
Who is confusing people in Mount Kenya. And I want to tell them that their opposition is not for long. It's going to take a very short time and it's going to diminish.
Former Mungiki leader Maina Njenga has called on residents of the Mt Kenya region to support President William Ruto and other elected leaders in grassroots development efforts. Maina Njenga, a former leader of the Mungiki group, has dismissed claims that he is President William Ruto's new point man in the central region of Kenya. I am aligning with Kenyans. Right now, we want unity. I was an Azimio person, Njenga said, distancing himself from the Kenya Kwanza administration. Njenga returned to the headlines after impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua,
Nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ maratũtũrĩtie magoti-inĩ, na rĩu nĩ mũramenya nĩo me igoti-inĩ thaa ici. Nĩũranyita mũndũ witũ? Tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ, tũkũhoya Ngai atĩrĩrĩ, macira manyu mathire, gĩtiguo? Gĩkũyũ, Embu na Meru rĩ, nĩ kĩndũ kĩu nĩ tũgwĩtĩkĩra tũthiĩ hamwe twĩna thayũ. Ndonga kĩrĩma kĩhutĩtio, ndonga kĩrĩma kĩhutĩtio. Caitani imwe iria iratũthumbũraga barabara nĩ iharaganĩte. Nĩguo kana tiguo? Rĩu tuge mbere nĩ mbere, mbere nĩ mbere, kana tiguo? Na tondũ hatirĩ mathaa maingĩ.
raising speculations that he is poised to tackle Gachagua and steer the vote-rich region in favor of President William Ruto. Speaking on the Hot Breakfast Show, Njenga dismissed recent claims by Gachagua, who alleged the resurgence of a gang sponsored by the state to wreak havoc in the region. The former DP called on his allied members of parliament to write a petition to the International Criminal Court, ICC, informing them of the resurgence of Mungiki.
Ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku Mheshimiwa Mwathi kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao.
Magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator na pia ya marafiki wa familia hii, magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, viti zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna njama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa, kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi duniani mzima, kuna serikali na kukosolewa ni kawaida, kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini serikali ingeweza kuogopa kukosolewa, na pia hakuna mtu ameongea siasa. Watu wote walikuwa tu wanatoa rambirambi kwa familia na kusalimia watu, ilikuwa tu ni hivyo, hakukuwa na siasa.
Tukaanza kuona za ile Mheshimiwa Warimuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti, amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. Kwa hivyo mimi nikaona kweli hakuna vile protocol ya MP mwenye amechaguliwa anaweza kubali kwenda kukaa kwa wahubiri, aachane na hema ya VIP yenye imelizaviwa.
We have seen today, Is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
He, Gachagua, wants to take me to The Hague, yet he is toothless. That is just yapping, Njenga stated. On Hot 96 Radio, Njenga also condemned the cases of abductions in the country, even as he recounted his ordeal. Speaking during a prayer meeting at Kabiruini Showground in Nyeri, Njenga dismissed claims that the region had abandoned the Kenya Kwanza administration following the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua. The region remains united with the government, Njenga stated. Contrary to rumors of mass defections, only one individual has parted ways with Kenya Kwanza. Njenga emphasized the importance of collaboration between the youth and the government,
Kinya gũkũ event ya aini twerwo ona mũnene ndangĩaria tondũ security marauga nĩ matingĩtĩkĩra arie. Na njuge nĩ tũmakĩte mũno atĩ mũndũ ũkoretwo arĩ deputy president in the Republic of Kenya atĩ no agirio kũgeithia andũ ake, andũ maramwenda maramwĩtia. Nyende kuga kana nĩ metĩkĩria Riggy G arĩrie andũ aya kana nĩ mage kũmwĩtĩkĩria. Riggy G arĩ ngoro-inĩ cia andũ aya na gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũmũrute ngoro-inĩ cia andũ aya. Rĩu tũrĩ haha tondũ maraiga twaima haha tarĩtie no macine indo ici, na tondũ tũrĩ a thayũ tũtingĩenda macine indo ici, twaiga tweterere nĩgetha tuone kana organizers nĩ megwĩtĩkĩra mũthamaki witũ atuĩke wa kwarĩria andũ, tondũ tũtingĩenda mwene indo ici acinĩrwo na andũ nĩ maretia Riggy G othe aya maraiga matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩenda tiga kwarĩrio nĩ Riggy G, no andũ magirie nĩ ũndũ wa gĩũteti. Twĩre arĩa marĩ thirikari-inĩ matihota kũgiria wendi wa andũ ũhinge. Tũmere mũndũ endwo nĩ Ngai na endwo nĩ andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka, na Riggy G Ngai nĩ amwendete na akendwo nĩ andũ, nĩ kaba marekete arĩrie andũ ake meterere, no 2027 no tũgakĩonana.
Gatiba nĩ yugĩte o mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩyaria. Rĩu ona ndĩrarigwo na Matiba nĩguo akorirwo agĩtũrũĩra wĩyathi rĩ, kagoga tũracoka kũ? Tũronania tũracoka mahinda marĩa ma Moi marĩa nĩ mathiru na matingĩhotereka nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na Kenya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩyaria.
Tũgũkĩte gũkũ no hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arĩkia gũkinya nĩ magiria twarie na tũtirĩ akenu, nĩ twarakara mũno, tũrĩ arakaru na tũrĩ arakaru kana atĩa Jesi? Na nĩ matũhĩtĩria mũno, nĩ matũhĩtĩria mũno, koguo tũrĩ arakaru na tũkũgatĩte bĩa tũkaima kũndũ kũnene tũgoka, na hĩndĩ ĩrĩa Rigathi arĩkia gũkinya nĩ marega arie, tũtirĩ akenu ona hanini.
Aikari a Murang'a nĩ makirĩrĩirie thirikari ĩno itũ mũno, no rĩrĩa hakinyĩte rĩu hau ndagĩka ĩno nĩguo tũraria, tũtirakirĩrĩria rĩngĩ. Nĩguo mũtongoria wa bũrũri onakorwo anatuĩka mũtongoria wa bũrũri ena rũtha rwa kwarĩria mũingĩ, agũkĩte rũtha, agũkĩte rwĩmbo ta andũ arĩa angĩ, nake nĩ angĩarekwo okorwo mũini ararũgama harĩa akaina nyĩmbo ciake, nĩ angĩauga ciugo igĩrĩ na nĩtũngĩaigua, ona ngeithi nĩ njega.
Nĩ twaigua ũru mũno nĩ Rigathi kwaga kwaria. Yes, walimuimpeach na akatuambia tutulie na tukihorera wega na tukuhorerete wega, koguo nĩ mahĩtia mũno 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 nĩ kũrega arie.
Rĩrĩa ũmũthĩ tũrĩ arakaru twĩ ta aikari a Murang'a nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ Rigathi nĩ akorwo agĩkinya gũkũ na nĩ agirio kwaria.
Rigathi arĩkia gũkinya gũkũ no tũtirĩ akenu ona hanini nĩ gũkorwo nĩ agirio arie, na ithuĩ twaiga no Rigathi no event.
Ũgĩtwo Murang'a ndurumo ya Kameme no Gachagua kingpin witũ nĩoka gũkũ atũka ndakwaria twĩrakaru mũno kana Jeshi.
Gwa thĩna wakwa nĩ rĩrĩ, mwatũgiria rwĩmbo nĩkĩ ma? Tiga mũgĩareke ndagĩka 5 coke tũthiĩ na mbere na rwĩmbo.
Event-inĩ ĩno no nĩ twamaka mũno tondũ gwatuĩka atĩ security nĩ yarega Riggy G arĩrie andũ na andũ othe me gũkũ kĩharo megwetereire kwarĩrio nĩ deputy president ũrĩa methurĩire Rigathĩ wa Gachagua. Tũkoiga tũtirĩ kũu nĩ kũhahama kĩhoto kĩa ũmũndũ, na angĩkorwo Riggy G nĩ mwamũ-impeachire na mũkĩmũtũma gĩcagi rĩ, mũramũria kĩ akĩarĩria na akĩaria na andũ ake? Tiganai na Riggy G tondũ already nĩ etĩkĩrĩte na gũkũ na no gũikarania na kwenda arenda kwaranĩria na andũ ake.
Ateti muthenya wa umuthi tutiri ona ũmwe twitite, no ũrĩa angĩgĩũka na thayũ nĩ tũmũkaribishe, no ũrĩa tũngĩona nĩoka na njĩra ya kũrehe mũcemanio ũtarĩ na thayũ tũmwĩre no, na microphone tũhorie na macini tũhorie, tondũ ũmũthĩ tũrenda thayũ.
urging residents to actively support leaders to achieve development objectives.
In what we are calling the Kabiruini Declaration, the youth from this region commit to working with the government of the day. We must ensure our development goals are realized and support our MPs and other leaders to engage with the community and safeguard constituency development fund.
Aini arĩa mokĩte kuona mũthenya wa ũmũthĩ. No twakinya ngwĩciria thimũ yakĩhũrwo, Riggy G akerwo ndagakĩarie, macini ciahorio, no andũ no marenda Riggy G arie o hamwe na atongoria arĩa me thutha wake. Na tuge atĩrĩrĩ, maũndũ matuo nĩ mambĩrĩria matũraga ũguo, ũkageria kũhingĩrĩria rũĩ na rũĩ rũrĩte mwena wa kĩanda, we no ũthiĩ na rũĩ, na koguo kana nĩ amũhingĩrĩria kana hihi macini ciahorio kana hihi andũ merwo mathiĩ, point no ĩmwe tu. Tworirie kĩũria kĩmwe thĩinĩ wa mbunge, na niĩ mwenyewe ngĩũria kĩũria, ngĩũria atĩrĩrĩ, Riggy G athiĩ rĩ na arutwo rĩ na impeachwo rĩ, mathĩna ma Kenya nĩ mathira? Na ũga mũrakĩona mathĩna no marĩa marĩ kuo na magũkorwo marĩ o kuo, ona rĩrĩ nĩ mongererekete mũno maũndũ maingĩ. Koguo no nyende kũũria thirikari ĩyo nĩ democracy, na katiba itũ ĩna freedom of expression, ĩna freedom ya gũcera, ya gũthiĩ association, na koguo maũndũ maya mothe mũrona atĩ no tũke igongona rĩa kũnyitĩrĩra aini rĩa Kameme, thimũ ĩkahũrwo na kĩndũ gĩgwĩtwo macini ciothe ikahorio, ona kĩndũ gĩgwĩtwo macini ikahorio nĩgetha Riggy G ndakakwarĩrie andũ. No point no ĩmwe tu, rũũ nĩ rũĩ, rũũ nĩ rũĩ, kũu nĩ kũrĩ rũrorete.
Gatiagĩte ko kaũndũ kau gakwenderio guoya, ndũramenya nũ thirikari. Ũkiuga thirikari nĩ thirikari nĩ nene, ndũngĩmenya nũ. No ithuĩ nĩ kũina tũinaga, ithuĩ wĩra witũ mũnene nĩ kũina. Every county tũgũgĩthiĩ nginya Mambatha, tũthiĩ nginya Eldoret, ithuĩ nĩ kũina tũkĩraga andũ aitũ maige tha bũrũri ũthiĩ na mbere.
Na makiria atumia na ciana nĩ moĩ mũno. Kwanza ithuĩ atumia, ona ũngĩkorwo na mbeca cigana atĩa na ũkorwo mũciĩ ndũrĩ na thayũ, ũrigagwo nĩ cia kĩ. Ciana taguo, hĩndĩ ĩrĩa kwaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ.
Njenga illustrated that the defection of one leader does not signify the collapse of the entire region's political resolve. If one branch of a Mugumo tree falls, it doesn't mean the whole tree is down, he added. Accompanied by a section of religious leaders, Njenga criticized Gachagua for his perceived failure to revive the coffee and tea industries, which are vital to the region's economy. He expressed optimism that the industries would be revitalized through the growing political unity between President Ruto, former President Uhuru Kenyatta, and opposition leader Raila Odinga.
Jina naitwa Mike Makarena. Leo hii nimesikia ujumbe ya former ndio Gachagua. Former ndio kuna kitu hajajua. Wale vijana waliokoka. Kwa Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Saulo. Saulo alikuwa muuaji. Na wakati Saulo alienda akapata uokovu, alikuwa anaenda kuua. Jina lake ilichenjiwa akaitwa Paul kwa sababu ya uokovu wake. Haimaanishi hao watoto ambao unaita Mungiki, Mungu aliwasaidia wakaokoka, wakamjua Mungu, na ndio unaona Maina saa hii ni bishop. Ukiangalia ile meeting tulikuwa naye, siwezi enda mlemavu aende mahali kwa watu wauaji. Mimi naendanga mahali kuna Mungu. Mimi naendanga mahali kuna kazi yenye inafanyika ya Mungu. Na pale kulikuwa na mabishop, kulikuwa hata na akina mama. Sijui kama Gachagua hakuona. Mbeleni Mungiki mama hawangekubaliwa waingie kwa Mungiki, lakini pale kulikuwa na akina mama, kulikuwa mpaka na maaskari. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya hivi, kwa sababu wale watoto walitoka kwa hiyo shinda yenye Gachagua anaimba for now. Hata Gachagua alikuwa molo, ndiyo, na aliua watu wao, na kwa sababu aliokoka kupitia Dorcas, watu wakamwamini na wakamchagua Mathira. Kwa hivyo nataka kuambia Gachagua hivi, mpaka uheshimu njia ya Mungu ile tunapitia, mpaka uheshimu hao vijana zaidi sio Mungiki, hawa vijana wanaitwa youth ambao wanafaa wasaidiwe na serikali wapate kazi ile watafanya, na ndio kazi waliomba. Maina Njenga alisimama akasema wanataka serikali isaidie hawa vijana wapate kazi, hakusema waendelee na kazi ya Mungiki. Kwa hivyo nataka kuambia Gachagua, siku zako zimefika, na nataka kuambia Wakenya before ifike March mwezi huu tuna mwaka huu, Gachagua atakuwa hana mtu wa kuongeleza. Kwa sababu ya nini? Anadanganya na jina ya Mungu na uongo yake imefika mwisho. Asanteni vijana, tupataneni na tutaendelea kufanya mikutano ya kuelimisha vijana Na kuwatoa kwa shinda zile wamewekelewa na watu wao wa kutoka hapa kwa mlima. Hii mlima kila mtu atakuwa na pesa kwa mfuko yake. Kindiki hawezi tuambia tuingie kwa shinda yoyote. Ruto hawezi weka vijana kwa shinda yoyote. Wale walikuwa wanaweka hao vijana kwa shinda ni akina Rigathi Gachagua, ni akina wale ambao wanachukua mshahara wanakuja kuambia hawa ni Mungiki. Siku hiyo hata mama wale walikuwa sokoni walikuwa wanafurahia nisimame niwaongeleze. Kwani walikuwa wanatupigia nduru tuwaongeleze kama wanaibiwa? Kwa hivyo Gachagua, aibu kwako. Gavana wa Nyeri, aibu sana. Mtu kama wewe kuwekwa kwa shinda na Gachagua, shinda hazina maana. Wale vijana tutawasaidia kwa sababu mliiba pesa yao hiyo Nyeri. Gachagua, ulikula mabilioni ya hiyo Nyeri, badala usaidie hao watoto, unakuja kuwaita Mungiki hapa. Na naambia wale vijana tukae kwa Mungu, tukae kwa makanisa yetu, tuendelee kumuomba Mungu na tutaendelea kuombea hii Kenya.
You recently saw the president visit Uhuru in Gatundu. Several cabinet secretaries were named afterward, and we believe this new unity will steer the region forward.
That's the way we are. We are united in this region. Hamtujui nyinyi. Ni kutuona tu mnatuona. We are one people. And as long as our interests are threatened, we are one. Katiguo andũ aitũ? Katiguo? Eh? Na niĩ nĩ mũĩ. You know my stand. This community, I mobilized you to a man to vote for President William Ruto.
We have come to an end of this video. Please subscribe to our channel. Like this video and turn on notifications. Leave a comment for us. Thank you for watching. Let's meet in our next video. Good luck.